Bwana Wadau, mambo vipi?
Salama sana.
Sogea mbele kidogo. Bwana, mmeenda robo finali ya michuano hii, labda mechi ilikuwaje kwanza? Umefunga goli la kwanza, umekuwa kwenye kiwango bora sana, labda siri nini ya nani yote?
Sisi kwanza tunafanya mazoezi kwa pamoja, tofauti na timu zetu. Japo wapinzani wetu walikuwa na experience, lakini sisi tuweza kutumia spirit, japo walitutangulia magoli mawili, lakini bado tulisema kwamba tuna uwezo wa kusawazisha na tukaongeza.
Timu yenu nyinyi ya hamna wachezaji wengi sana, wachezaji wengi mtaani. Mmeweza vipi? Kwa sababu umeona timu nyingine kuna wachezaji hata ligi kuu, ligi daraja ya kwanza, lakini nyinyi ni wale pale pale mtaani. Mmeweza vipi mpaka mnafika tu robo finali?
Kikubwa ni kujiamini na tumeyasikiliza maelekezo kutoka kwa walimu wetu, lakini pia hii ni fursa ambapo Clouds na pamoja na viongozi wake kwa kuanzisha mashindano na sponsors wote, ni fursa labda wachezaji kutoka timu kama hizi kutoka mchangani wana uwezo wa kupata nafasi ya kwenda kufika kama wale wenzetu ambao washacheza ligi kuu, ligi daraja la kwanza, na sisi ndio tuko hivyo tunatafuta nafasi ya kufika huko.
Milioni 20 za Ndondo Cup zinaenda Mburahati.
Zinaweza zikaenda kwa uwezo wa Mungu, na pamoja bado tunaongeza juhudi, hatuchoki na bado tunaweza kupambana ili tupate matokeo chanya, tuweze kufika finali na hatimaye tuchukue milioni 20.
Mnakutana na nani kwenye robo finali?
Bado hatujajua, lakini nadhani kati ya Magomeni si na timu gani ambayo inaweza kucheza kesho.
Bana, mmeingia robo finali ya michuano. Mchezo kwanza ulikuwaje leo? Maana yake tumeona magoli 5 leo yamefungwa katika mchezo huu.
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu. Timu zote mbili zilijiandaa vizuri, tulikuwa tunatafuta matokeo. Wenzetu walitangulia mwanzoni, lakini hatukufa moyo, tumepambana. Tukaja kurudisha, tukapata goli la ushindi. Kikubwa mazoezi ndio yameweza kutusaidia, tumeweza kupata ushindi.
Tayari mmeshaingia robo finali. Unaiona milioni 20 hii ya Ndondo Cup ikienda Mburahati.
Kwa sababu kila mtu aliyekuja kucheza mashindano haya amekuja kushindana, hamna kuja kushiriki. Kwa hiyo sisi tumekuja kushindana. Yote anayekuja mbele yetu sisi tuko tayari kupambana hadi tufikie finali, ndio malengo yetu.
Timu yenu ya wachezaji wengi ambao ni wa mtaani tu, hawajakuwa kama wachezaji ambao wameongezwa kama ligi kuu, wengine labda ligi daraja ya kwanza. Mnaweza vipi mpaka mnafika katika hatua hii?
Sisi yani wengi huku ni watoto wa mtaani, talented. Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta maisha ya mpira. Wengi tulioko hapa mpira ndo maisha yetu. Kwa hiyo tumejiorganize, tunapambana wenyewe ili tuweze kufikia malengo yetu kama wakubwa wetu. Ndio lengo la timu yetu.
Jina lako na mmetinga robo finali ya michuano ya Ndondo Cup. Labda mechi kwanza leo ilikuwaje? Magoli 5 leo kwenye mchezo mmoja imekuwaje?
Bado namshukuru Mungu, tumeweza mechi yetu salama. Mechi ilikuwa ngumu, kila mtu alijiandaa, akajipanga. Kwa hiyo ndio hivyo, mazoezi, nidhamu, heshima ndio kilichofanya mpaka tuweze kuibuka na ushindi wa leo.
Timu ya weekend ni timu ambayo haina wachezaji wengi mastaa kutoka kwa timu labda za ligi kuu, na timu ambayo ilikuwa haipewi nafasi, lakini leo hii imeweza kucheza na timu ambayo ina wachezaji wengi. Tumeona kina Jamali Mwambeleko, wakina wachezaji tu wengi wa ligi kuu, lakini mwisho wa siku mmeshinda. Kitu gani ambacho kilikuwa mwalimu amemwambia mpaka mmefika katika hatua hii?
Nidhamu ya mazoezi, hamasa tulikuwa tumepangiana wenyewe na kujituma ndio kitu muhimu sana katika mpira. Wao wakubwa, ila ndio hivyo tumewaheshimu na tumeweza kucheza tunavyotaka sisi. Ndio hiyo tulifanya, kwa hiyo tuweza kupata ushindi.
Unaiona hii milioni 20 na Ndondo Cup ikienda Mburahati?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia inafika Tumbulati, kwa sababu nia tunayo, uwezo unao na nguvu tunazo. Inshallah Mungu atujalie.